Karibisha sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya madini, maonyesho ambayo yanafanyika katika mkoa wa Geita, maonyesho yenye kauli mbiu ya madini ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa viwanda. Neno letu ni moja tu, si mpenzi mtazamaji, kukaribisha mengi zaidi. Wataongea wahusika ambao wapo katika viwanja hivi mahususi kabisa kwa ajili ya kukuelimisha wewe shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi zao kuhusiana na swala zima la sekta ya madini nchini Tanzania. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tupo katika viwanja hivi mpaka pale tarehe 29 ambapo itakuwa ndo mwisho kabisa wa maonyesho haya. Lakini vile vile kama utakosa kipindi hichi, utakikuta kiko mwishoni au utataka kukirudia kukitizama tena, basi usisite kutembelea katika YouTube channel yetu pale unaandika Ndalini Media Solution, basi utaviona vipindi vyote vya maonyesho ya madini sambamba na yale yote ambayo umeweza kuyaona. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi hivi sasa, unaweza ukamwona Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia kwenye banda la GGR. Hii ni refinery ambayo inaenda kujengwa nchini Tanzania. Basi na kukaribisha basi uweze kutizama jinsi gani Mheshimiwa Waziri Mkuu akiweza kupewa maelekezo hayo. Na kwa hivi sasa basi kwa upande wa Afrika ipo refinery moja ambayo inafanya kazi Afrika Kusini, na hii ambayo itajengwa kwetu hapa Tanzania itakuwa ndio ya pili kwa Afrika, na itakuwa inafanya kazi ya kuweza kuongezea thamani dhahabu mpaka kufikia asilimia 99.99. Mpenzi mtazamaji, basi na kuambia tu kwamba hii ni hatua kubwa sana ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kwa kumsaidia, tunasema mwekezaji mzawa huyu ambaye amepatiwa eneo ambalo lipo Geita, na eneo hilo mpenzi mtazamaji ndio inaenda kujengwa refinery.